Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi ukiweza kushuhudia kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, pia na ubora wa klabu ya Young African pia umeweza kushuhudia sasa hivi kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara na timu zote ambazo zinashiriki mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mambo yamekuwa akiweza kunoga. Unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kusimama takriban kama wiki moja na siku kadhaa kuweza kupisha michuano ya kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar, na Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikiweza kutafuta tiketi hiyo, lakini mambo hayakuwa vizuri kwa upande huo. Sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kurejea kwa mara nyingine tena, ukiweza kushuhudia mitanange tofauti tofauti ikiweza kupigwa, huku wengine wakiweza kumleta kocha mpya. Hapa nazungumzia Wekundu Msimbazi, Simba Sport Club, wameweza kumleta kocha wao, hapa nazungumzia Pablo Franco, na leo hii ndio ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa akiweza kuishuhudia klabu ya Wekundu Msimbazi ikiweza kukatana na shoka pale kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Mchezo huu uliweza kupigwa majira ya saa 10 na Wekundu Msimbazi baada ya dakika 90 wakiweza kuibuka na alama tatu na ushindi wa magoli 3-1, huku bwana Erasto Nyoni akiweza kukosa penati. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia nafasi ya mtu wa mwisho mpaka nafasi ya kwanza. Unafahamu Simba ameweza kushinda, Yanga pia na mtanange wake kesho. Kwa hiyo tutizame kwenye msimamo iko vipi na nani anashika nafasi ya kwanza kabisa. Kwa kwanza kabisa katika zile nafasi nne za mwisho kabisa, nafasi ya 16 anashika Kinondoni MC, yani KMC akiwa na alama 2, alafu anafuata nafasi ya 15 yuko Geita Gold akiwa na alama 2 pia. Nafasi ya 14 inashikwa na Mtibwa Sugar akiwa na alama 2, na nafasi ya 13 inashikwa na Tanzania Police, yani Tanzania Prison akiwa na alama 5. Nafasi ya 12 inashikwa na Namungo akiwa na alama 5, na nafasi ya 11 ikishikwa na Ruvu Shooting akiwa na alama 6. Nafasi ya 10 yupo Biashara ya Mara akiwa na alama 6, huku ana nafasi ya 9 inashika Azam FC akiwa na alama 7, na Coastal Union akiwa na alama 7 yuko nafasi ya 8. Nafasi ya 7 yuko Mbeya Kwanza akiwa na alama 7. Nafasi ya 6 yuko Mbeya City akiwa na alama 7, na nafasi ya 5 yupo Kagera Sugar akiwa na alama 8. Nafasi ya 4 ya top 4 tunaanzia kuanzia nafasi 4 za juu, Dodoma Jiji anashika akiwa na alama 10 nafasi ya 4. Nafasi ya 3 yupo Polisi Tanzania akiwa na alama 10. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sport Club akiwa na alama 14, na nafasi ya kwanza inashikwa na klabu ya Young African akiwa na alama 15, huku akiwa amecheza michezo mitano. Wekundu wa Msimbazi tayari na michezo 6. Yanga kesho akishinda anakuwa na alama 18, lakini kama akiweza kupata sare anakuwa na alama 16, akiweza kufungwa na baki katika nafasi ile ile ya kwanza akiwa na alama 15, tofauti ya alama 1. Bana, huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michezo yote ya leo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.